This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Issue kubwa ni kwamba juzi mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy Mwamba alifanikiwa kuachia goma lake wana, au sio? Mzee wa Bombo Kla alifanikiwa kuachia goma ama nyimbo mpya ambayo amefanya na mwanamuziki ama mwanadada kutoka huko mbele ambaye anaitwa Miri Ben, au sio? Nadhani wengi mebahatika kuiona hiyo ngoma inaitwa Finally. Ni ngoma ambayo mwanzoni Harmonize alionekana akiifanyia promotion kubwa kwelikweli, lakini the way mapokeo ya mashabiki na wadau mbalimbali hiyo ngoma baada ya kuachiwa, mapokeo yameonekana ni madogo kweli kweli, na comment nyingi ni kwamba hii ngoma ya Harmonize ni ngoma ambayo imebuma. Yani hayo ni maoni, wala sio mimi ambaye nazungumza hapa, na nimejaribu kuingia kwenye Instagram ya mwanamuziki Harmonize, nimeona comment ni nyingi ambazo mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi wamekuwa wakifuatilia ama wakiufuatilia muziki wa Harmonize kwamba kiukweli Harmonize, mbona awamu hii ngoma yako kama imepooza hivi? Kwamba ngoma yako imepooza hivi, yani kama hujaachia ngoma. Na tunapozungumza hapa ngoma bado haijakamata namba moja in trending, bado yuko pale mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Vanny Boy, mzee wa Nesa Nesa amekamatia namba moja. Na pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli Harmonize hii ngoma mapokeo yake yako low sana. What's going on? Oh, what's happened? Mapokeo ya ngoma yamekuwa ni madogo sana. Harmonize unakwama wapi ama unafeli wapi? Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa huyu jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli nilichotegemea kukiona ama kukipokea kwa Harmonize safari hii naona kipo tofauti kabisa, yaani mji umepooza kama Harmonize hajiachia kitu vile. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada anaitwa Winnie Frida 889 anasema kwamba kiukweli Harmonize yani kama hujaachia ngoma mbona yani kabisa, yani kimya kabisa, yani sio yule ambaye tulikuwa tumemzoea, mzee wa Never Give Up, mzee wa Aiyola na mzee wa Disconnect, yani kama hujaachia ngoma vile. Nini ambacho kinakudisturb Harmonize mpaka sasa ukiachia ngoma hakuna mshtuko wa aina yoyote? Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini, umeonaje hiyo ngoma ya Harmonize na Miri Ben? Je, ngoma imepokelewa ama haijapokelewa? Maana mpaka sasa hakuna views 300,000 wala 250,000. Nini ambacho Harmonize amekwama awamu hii? Lakini pia nimeona kuna comment moja, jamaa moja anaitwa au jamaa anaitwa Shara anasema kwamba kiukweli Harmonize nadhani siku hizi unazingua kwa sababu ulianza kuzingua wanamtwara kwamba kuna show, lakini mwisho wa siku ukazingua. Kwa hiyo anyway, kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu nyimbo ya Harmonize mapokeo kuwa ni madogo.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.